Hakika ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports no bla bla. Nahodha wako ni mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tuko na mwalimu wa boli Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kupiga story kidogo, tutatazama kikosi bora cha ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2022 2023, lakini pia tutakwenda kugusa mchezaji mmoja mmoja. Kwa kwanza tuanze naye beki kutoka Kongo, Bamutu Bakongo, mutu ya watu, Mr. Misifa Inonga Baka wa klabu yekundu ya Msimbazi Simba. Kwa nini ameingia kwenye hiki kikosi? Tunataka small small details kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke atueleze kwamba zipi hasa sifa ambazo yeye anaziona zilisababisha ama zimempelekea beki huyo kutoka Kongo kuingia kwenye kikosi bora cha ligi msimu huu. Mimi naitwa Nicholas John. Ramadhani Mbwaduke anatueleza zaidi.
Yes, Henock Inonga Baka. Wewe unamuita Bwana Sisco, unamuita nani? Mr. Misifa. Najua unasema hivyo kwa sababu gani? Kama kawaida yake akifanya jambo zuri huwa anashirikisha mashabiki, anawachezesha, wakati mwingine anainua mikono na kuhamasisha waisapoti timu yake ya Simba ili endelee kufanya vizuri. Hata wapo katika timu yake ya taifa ya Kongo DR, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Henock Inonga Baka amekuwa katika kiwango bora sana. Kwa hiyo mimi sishangai kumuona yumo miongoni mwa wachezaji walounda kikosi cha wachezaji 11 bora kabisa katika msimu uliomalizika hivi karibuni wa 2022-23 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi bora namba 6 barani Afrika kwa mujibu wa Shirikisho la Soka barani Afrika CAF, ambayo ikiwa na pointi 56.5. Hapa namaanisha Shirikisho la Soka barani Afrika CAF huwa wanaangalia zaidi mahala pa kuchezea. Najua watazamaji wengine Bwana Sisco huwa wasivurugwe, wasichanganywe na taarifa nyingine kwamba ligi yetu ni nambari 5 kwa ubora barani Afrika. Ile ni kwa mujibu wa Shirikisho la Kimataifa la Historia ya Mpira wa Miguu na Takwimu IFFHS, ambayo yenyewe haiangalii tu pa kuchezea kwa maana ubora pale uwanjani pa kucheza, lakini pia inaangalia vigezo vingine kama vile uwekezaji kwenye ligi husika na namna ambavyo mechi zake zinafuatiliwa kwa wingi pindi zinapoonyeshwa mubashara kupitia matangazo ya televisheni. Sasa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ina bahati hiyo. Azam Media wamekuwa wakionyesha mechi zote kwa 100%. Kwa hiyo nayo imeongezea katika vigezo vya kuifanya ligi yetu iwe nambari 5 kwa ubora barani Afrika, nambari 39 kati ya ligi bora duniani. Yaani tumepita hata Afrika Kusini ambayo yenyewe ni zaidi ya nafasi ya 50. Sasa kwa mujibu wa CAF ni nambari 6. Katika ligi nambari 6 kwa ubora barani Afrika kwa sasa. Lakini katika kikosi chake bora cha wachezaji 11 unamkuta huyu Henock Inonga Baka akiwa miongoni mwa mabeki wa kati. Kwa nini yupo? Mimi naona ni kwamba kuna vigezo kadhaa ambavyo vimesababisha kamati ya tuzo imjumuishe katika kikosi cha wachezaji 11 bora, na hawajakosea. Kwa sababu gani? Kumbuka Henock Inonga Baka kwa kufuatilia takwimu ni kwamba amecheza dakika 1971 katika ligi kuu. Katika dakika hizo 1971, Henock Inonga Baka licha ya kutekeleza vyema majukumu yake ya ulinzi pale wakati akiwa anashirikiana mara kwa mara na wenzake kama Joash Onyango, lakini pia na mabeki wa pembeni kina Kapombe, kina Shabalala na mabeki wengine pamoja na kipao Aishi Manula au Ali Salim au Beno Kakolanya, katika msimu uliomalizika alionyesha kiwango bora sana, kwamba licha ya kushiriki katika kuzuia na kujenga mashambulizi ya Simba kuelekea kwa wapinzani, mpira ukianzishwa kwa golikipa wao, lakini pia ameshiriki katika kufunga. Kumbuka Simba wameweka rekodi msimu huu kwa kufunga mabao 75 ambayo ukigawanya kwa idadi ya mechi 30 unapata wastani wa 2.5 ambao tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe kutoka mfumo wa ligi daraja la kwanza hakuna timu imewahi kufunga mabao mengi kwa wastani huu kulinganisha na idadi ya mechi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa katika mabao hayo 75 waliofunga Simba kwenye mechi 30 ambao ni rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe, Henock Inonga Baka naye ni miongoni mwa wafungaji wa Simba licha kwamba yeye ni beki. Amefunga mabao matatu. Tena katika mabao hayo matatu limo moja kali la kichwa alilifunga katika mechi yao ya mzunguko wa pili waliocheza dhidi ya watani wao wa jadi Yanga. Katika siku hiyo, kama unakumbuka vizuri ndugu mtazamaji, Simba ilishinda mabao 2-0 na Henock Inonga Baka yeye ni miongoni mwa wafungaji. Alifunga bao la kwanza katika dakika za mwanzo kabisa. Yes, ilikuwa ni kona fupi, Ikapigwa cross na Kapombe akaitumia vyema kabisa na kuwaduaza mabeki wa watani zao wa jadi Yanga na kuwatanguliza Simba kwa bao ambalo baadaye liliongezwa lingine, mwisho wa siku akashinda kwa mabao 2-0. Enoch Inonga Baka. Enoch Inonga Baka licha ya kwamba amekuwa na maelewano mazuri na magolikipa wake hasa Aishi Manula, lakini pia Ali Salim, kwa maana kwamba unajua Simba mara nyingi mfumo wao wamekuwa wakitumia 4-3-3 tangu ilipokuwa ikiongozwa na makocha wengine na hata alipokuwa Pep Guardiola mnene, kwa maana Juma Ramadhani Mgunda, lakini pia alipoasili katika kuanzia mechi 22 kocha huyu aliye naye kwa sasa Brazil Robertinho. Mfumo wake mara nyingi huwa ni 4-3-3 ambao huwa unanyumbulika, wakati mwingine unakuwa 4-2-3-1, lakini pia hata 4-4-2 kulingana na mwenendo wa mechi. Unapozungumzia hao wanne wa ulinzi, Enoch Inonga Baka yeye ni miongoni mwa icon, miongoni mwa wachezaji ambao huwa hawakosi pale nyuma, kwa sababu huwa anapokea mipira kutoka kwa beki kwa kipa wao Manula, na kisha wakati huo kuwapa nafasi viungo wao wakati. Hapa tunazungumzia Sadio Kanute au Mzamiru Yassin au yeyote, wana drop na kuupokea wa mpira, wakati huo wakiangalia namna gani washambuliaji wa timu pinzani wanakuja kufanya pressing, wanakuja kufanya shinikizo kwenye eneo lao, lakini wao wakiangalia nafasi, wakiangalia mashimo yanayotengenezwa baada ya washambuliaji hao au wachezaji wa timu pinzani wanapopanda langoni kwao kwenda kujaribu kunyang'anya mipira pindi wanapoanzishwa na kipa wao. Nadhani mtazamaji umenielewa. Enoch Inonga Baka amekuwa mzuri sana katika eneo hili. Amekuwa mzuri pia katika kudribble mpira, kuukokota. Wakati mwingine amekuwa akicheza kama mwenye sifa ya kuwa kiungo, kwa sababu pia ni namba ambayo huwa anaimudu kiungo wakati wa ulinzi. Lakini kwa nafasi yake kama beki wakati wa ulinzi akiwa na Joash Onyango, amekuwa akiiletea utulivu safu ya Simba ya ulinzi. Na haishangazi Enoch Inonga Baka akiwa miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha kwanza ndani ya Simba kuifanya Simba iwe ndo timu yenye ukuta mgumu zaidi katika ligi kuu msimu uliohitimishwa hivi karibuni. Kivipi? Ni kwamba katika mechi 30 walizocheza, Simba ndiyo timu iliyoruhusu mabao machache zaidi kuliko timu zote, ikiwa imeruhusu mabao 17 tu, ambao ni machache kuliko timu nyingine zote, wakifuatiwa na mabingwa Yanga ambao walimaliza wakiwa wameruhusu mabao 18. Simba ilimaliza katika ligi ikiwa nafasi ya pili ikiwa na pointi 73, kiwango cha ufanisi kikiwa asilimia 81.1111. Mafanikio hayo kwa kiasi kikubwa yameletwa pia na Enoch Inonga Baka akishirikiana na wenzake pale kama nilivyotoka kuwataja. Lakini kwa sababu hiyo mimi naona kana kwamba kamati ya tuzo ilifanya kwa usahihi kumjumuisha, kwa sababu ushiriki wake kuipa utulivu Simba katika safu ya ulinzi, kwa maana ya ulinzi imara, lakini pia kupanda na kusaidia mashambulizi pale inapobidi, hasa kwenye mipira ya kutenga. Vyote yanamfanya Enoch Inonga Baka awe asikose kwenye kikosi cha kwanza, kikosi kibora cha ligi kuu msimu huu uliotoka kuhitimishwa 2022 2023. Lakini kwa nyongeza tu, Enoch Inonga Baka hakuonyesha tu makali yake katika ligi kuu na kumfanya awe katika kikosi cha wachezaji 11 bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Lakini pia msimu huu ameisaidia sana Simba kimataifa. Kumbuka Simba walifika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa tunaongezea kwa sababu huko sio vigezo vilivyomfanya awe miongoni mwa wachezaji 11 bora katika kikosi bora cha msimu huu uliomalizika wa 2022-2023. Bali naongezea namna gani ambavyo Enoch Inonga Baka katika msimu uliohitimishwa alikuwa katika kiwango bora. Ni vipi? Wakati wanafika hatua ya robo fainali ambako walitolewa kwa matuta na Wydad Casablanca ambao mwisho wa siku walifika fainali, Enoch Inonga Baka ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakukosa mechi yoyote kuanzia hatua ya makundi ya mechi za Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa maana kwamba katika kundi lao Enoch Inonga Baka alicheza mechi 6 za hatua ya makundi, lakini pia mechi 2 zile za robo finali walizocheza dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa ujumla alicheza mechi hizo 8 zote. Dakika alizocheza ni dakika 719. Kumbuka tunapozungumza mechi 8, maana yake ili mchezaji awe amecheza dakika zote anatakiwa acheze dakika 90 mara 8 ambayo ni dakika 720. Enoch Inonga Baka amecheza dakika 719. Maana yake alimisi dakika moja tu kati ya dakika 720. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani alikuwa muhimu ndani ya kikosi cha Simba kwenye michuano hiyo ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Enoch Inonga Baka katika dakika hizo 719 alifunga bao moja, ingawa yeye ni beki. Na kwa kukumbusha, bao hili alilifunga wakiwa ugenini walipocheza dhidi ya Vipers kule nchini Uganda katika uwanja wa St Mary kule Katende. Enoch Inonga Baka alifunga bao na kuifanya Simba ijihakikishie kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi, na mwishowe ilifuzu kutokana na pointi 3 hizo walizozipata dhidi ya Vipers, zikaongezea na nyingine 6 walizozipata na mwisho walizozipata nyumbani kwenye uwanja wa Mkapa, na mwisho wa siku wakafuzu kwa hatua ya robo finali wakiwa na pointi 9. Ni kutokana na bao lake hilo alowafunga Vipers. Lakini katika kutekeleza majukumu yake ya kiulinzi, Henock Inonga Baka alifanya vizuri sana pia katika michuano hiyo ya kombe ligi ya mabingwa barani Afrika. Kivipi? Katika dakika hizo 719 Henock Inonga Baka alifanya, kuna kitu tunaita tackling uwanjani. Tackling ni kitendo, ndugu mtazamaji na Sisco na watazamaji wako, mchezaji kuingia uvunguni kuchukua mpira kutoka kwa wapinzani bila kusababisha madhara kwa timu yake. Na mara nyingi hili hufanyika katika mazingira kama kwamba mshambuliaji au mchezaji wa timu pinzani anakuja na mpira, yeye au mchezaji ambaye anataka kufanya tackling anaona kana kwamba akikimbia mpaka amfikie ni mbali, basi anajirusha na kutanguliza miguu uvunguni kwenda kuchukua mpira bila kuleta madhara. Hizi tackling Henock Inonga Baka anajulikana ni fundi sana wa hizi, alizipiga 11. Kitendo hicho kilimfanya awe mchezaji wa pili ndani ya wachezaji wote wa Simba walioshiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, kwa sababu namba 1 alikuwa Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha msaidizi wa Simba, ambaye yeye alizifanya hizo zinazoitwa tackling 17. Namba 2 akawa yeye Henock Inonga Baka, alizifanya mara 11. Lakini sio hilo tu, Bwana Sisco na watazamaji wako, kuna kitu anaita interceptions. Interceptions kwa lugha rahisi sana ni kunyang'anya mpira kutoka kwa wapinzani, ni kuutibua. Kivipi? Una time mpira, mchezaji wa timu pinzani wanapasiana, mchezaji A na mchezaji B, wakati mpira kabla hujafika kule ulikolengwa, basi wewe unawahi unakwenda kuchukua, tunaita interceptions. Lakini pia unaweza kufanya interception katika mazingira ya kwamba mchezaji wa timu pinzani anaudribble mpira, anaukokota, wewe unamzidi maarifa, unaenda unauchukua. Hiyo pia inaitwa interceptions. Au anapigiwa pasi mchezaji wa timu pinzani, unamfanyia timing, unamkadiria ili anautuliza tu, wewe umefika unauchukua. Hii nayo tunaita interception. Ni jambo muhimu sana, ni kipimio kizuri cha namna gani safu ya ulinzi inafanya kazi yake. Henock Inonga Baka katika dakika 719 alizocheza ligi ya mabingwa barani Afrika amefanya hizo zinazoitwa interceptions 5 kwa mafanikio. Sio hilo tu, kuna kitu kinaitwa clearances. Clearances ni kuosha mpira, kuondoa mpira kutoka katika eneo hatarishi la timu yenu, alimradi tu isilete madhara langoni kwenu. Umfikie mpinzani sawa, utoke nje sawa, umfikie mchezaji mwenzako pia sawa. Henock Inonga Baka hizi zinazoitwa clearances amefanya mara 21 katika mechi 8 alizocheza za ligi ya mabingwa barani Afrika na timu yake ya Simba, akiwa amecheza hizo dakika 719. Amefanya mara 21, ni kiwango cha juu. Sio hilo tu, kuna kitu kinaitwa blocking. Blocking kwa lugha nyingine, ndugu mtazamaji na bwana Sisco, ni kwamba ni kitendo cha mchezaji wa ndani kuuzuia mpira uliopigwa na wapinzani kuelekea langoni mwao ukiwa umelenga lango. Kwa maana kwamba usipofanya hivyo, hicho kinachoitwa blocking, huo mpira ulikuwa na uwezekano pia wa kwenda wavuni. Sasa Inonga Baka ndo aliyekuwa nyota, ndo aliyefanya blocking nyingi kuliko wachezaji wote wa Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kivipi? Alizifanya hizo 6. Anayemfuatia alikuwa Kapombe, amefanya hivyo mara 4, lakini yeye amefanya mara 6 na ndiye kinara wachezaji wote wa Simba katika kufanya hizo zinazoitwa blocking. Kwa hiyo unaona hapo ni kwa namna gani Henock Inonga Baka amekuwa na mchango mkubwa sana kwa Simba msimu huu, sio tu kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo hatimaye zawadi yake ni pamoja na kujumuishwa katika kikosi cha wachezaji 11 waliounda kikosi bora cha ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2022 2023, lakini pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika Henock Inonga Baka amefanya kazi kubwa sana hii niliyotoka kuielezea. Kwa hiyo sishangai pia kuona kana kwamba amekuwa miongoni mwa wachezaji 11 bora wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Congo DR. Ni kawaida na alistahili kwa sababu ya kiwango bora ambacho amekuwa kikionyesha tangu atue nchini. Ubora wake upo katika kuanticipate, kukadiria mikimbio ya wapinzani na kwenda sehemu sahihi na kuchukua mpira moja, lakini pili, uwezo wake wa kucheza mipira ya juu, tatu, kucheza tackling. Na ndio maana nakukumbusha Bwana Sisco na watazamaji wako, katika mechi waliofungwa 1-0 kule kwenye uwanja wa Mohamed wa tano dhidi ya Wydad Casablanca kule ugenini, na matokeo ya jumla kuwa 1-1 kwa sababu Simba pia walishinda 1-0 hapo kwa Mkapa, na kisha wakatolewa kwa hatua ya matuta kwa penati. Henock Inonga Baka siku ile aliifanya Wydad Casablanca ishindwe kupitisha mipira katikati kuelekea lango la Simba, kwa sababu anajua yeye na mwenzake Joash Onyango pale kati walikuwa imara sana. Unajua ilikuwaje? Nakumbushia tu siku hiyo Wydad Katika dakika 90 mipira katikati waliipitisha kwa kiwango cha asilimia around 16.7 tu. Kwa Wydad walipitisha mipira kwa asilimia 33.1. Lakini upande wa Mohamed Hussein Shabalala, maana yake ni upande wa kushoto wa Simba, lakini kulia wa Wydad wakati wakishambulia kwenye winga yao ya kulia walipeleka mipira kwa asilimia 50.2. Ni kwa sababu upande ule alikuwepo kuna mtu mwenyewe huyu Shabalala, ni kwamba wao pia kule walifanya ndo imara kwao katika kushambulia, lakini pia wanajua katikati kuna ugumu kuishambulia Simba kwa sababu kuna huyu mwamba huyu Shabalala na mwenzake Onyango. Hata hivyo, kwa majukumu yao ya kucheza kama walinzi wakati, mipira iliyokuwa ikienda kulia ikienda kushoto, wakati wenzao wakiwa wamepanda, Enoch Inonga Baka na pacha wake Joash Onyango walikuwa wepesi katika kwenda kuicheza hiyo mipira. Huu ni ushahidi tu kwa namna gani Enoch Inonga Baka katika eneo lake wapinzani walikuwa wakilikimbia katika baadhi ya mechi ya michuano ya klabu ya ligi ya mabingwa barani Afrika ya CAF. Lakini hicho ndicho pia alikuwa kikifanya katika ligi kuu Tanzania bara, ndio maana Simba ikawa akishirikiana na Enoch Inonga Baka na wenzake wa safu ya ulinzi, hapa namaanisha kina Kapombe, kina Shabalala, kina Joash Onyango na wengine waliokuwa wakicheza nao kama Israel Patrick Mwenda na kina Jebison Mwanuke na wengineo. Ndio maana mwisho wa siku Simba wakawa ndio timu iliyokuwa na ukuta mgumu zaidi msimu uliomalizika kama nilivyosema awali, ikiruhusu mabao 17 tu. Enoch Inonga Baka licha ya kung'ara katika ligi kuu Tanzania bara na kuwamo katika nyota 11 waliounda kikosi bora cha ligi kuu Tanzania bara msimu uliohitimishwa wa 2022 2023, lakini pia kimataifa aling'ara sana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Alicheza mechi zote 8 wakati Simba ikifika hatua ya robo finali. Dakika zote alizocheza ni dakika 719 kati ya dakika 720. Kwa hiyo alimisi dakika moja tu katika hizo dakika 719. Licha kwamba yeye ni beki, lakini Enoch Inonga Baka alipiga pasi 269 na katika hizo pasi 173 aliwapiga wenzake wakiwa katika eneo la wapinzani. Pasi hizo 269 zilimfanya kuwa mchezaji namba 4 ndani ya Simba kwa kupiga pasi nyingi. Namba 1 akiwa Clatous Chota Chama kiungo, yeye alipiga pasi 310. Namba 2 alikuwa ni Mzamiru Yassin, pasi 296. Namba 3 alikuwa ni Joash Onyango, pasi 286. Yeye Enoch Inonga Baka alipiga pasi hizo 269. Hakika Enoch Inonga Baka alistahili kuwamo katika kikosi bora cha wachezaji 11 waliounda hicho kikosi katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara msimu 2022 2023. Bwana Sisco, hivyo ndivyo ambavyo mimi naweza kumuelezea Enoch Inonga Baka. Shukran jazilan.
Yes, hakika tumeenjoy kweli kweli kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, data za kutosha kweli kweli, zile small small details tumepata kuzisikia na tumeelewa kwa nini Inonga Baka wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ameingia kwenye kikosi cha ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2022 2023. Hakika anastahili kuingia kwenye hiko kikosi. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nikukumbushe tu ya kwamba tunapoa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Itosha kusema kwa heri.